Naitwa Paulus Edward Olwoch, ni afisa mawasiliano mwandamizi kutoka taasisi ya wakala wa vipimo. Kwa mara nyingine tena tumeshiriki kwenye maonyesho ya kimataifa ya teknolojia ya madini ambayo ni maonyesho ya 8, na sisi kama wakala wa vipimo jukumu letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia usahihi wa vipimo kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo kwenye sekta hii ya madini, wakala wa vipimo tuna mchango mkubwa kwa kuhakikisha kwamba vipimo vyote vinavyotumika kwenye sekta ya madini vinakuwa viko sahihi, ili basi wawekezaji waweze kupata huduma ambayo iko kwenye usahihi na wasiweze kupata hasara kwa namna yoyote. Tunapoongelea hapo, inamaanisha kuanzia mizani ambazo zinatumika kwenye migodi mbalimbali, lakini pia na kwenye masoko yote ya madini ya mkoa wa Geita, ambapo kuna takriban ya masoko 10 katika mkoa huu, ambapo tunahakikisha mizani yote inayotumika kwenye masoko hayo basi imehakikiwa na wakala wa vipimo na imewekewa stika ya utambuzi ya kuonyesha kwamba mzani huo umehakikiwa na unafaa kutumika kwa ajili ya matumizi. Lengo ni kuhakikisha kwamba muuzaji na mnunuzi wanafanya biashara katika hali ya usawa, kwamba upande wowote usiweze kupunjika. Lakini pia kwenye sekta hii ya madini, wakala wa vipimo inahudumu kwa kuhakiki, kwa mfano wazalishaji wakubwa kama GGM wanapokea mafuta kutoka kwa watu ambao wamewapa tenda ya kuwasupply mafuta. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba lile gari ambalo linaleta mafuta viko sahihi. Lakini pia kwenye migodi wana matenki makubwa ya kupokelea mafuta. Wakala wa vipimo tunakuwa tumehakiki matenki hayo ili waweze kujua kiasi sahihi cha mafuta wanachopokea na kukihifadhi kwenye matenki hayo. Lakini pia wana flow meters ambazo sasa zinatoa mafuta kwenye hayo matenki na kusupply kwenye mitambo yao. Kwa hiyo pia ile flow meter tunaihakiki ili kuhakikisha kwamba katika mnyororo wote huo wa upokeaji wa mafuta vipimo vinakuwa viko sahihi ili mwekezaji aweze kupata huduma ambayo iko katika vipimo vilivyo sahihi. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wafanyabiashara wote na wananchi wote wa mkoa wa Geita na mikoa ya karibu waweze kufika kwenye banda letu ili waweze kujifunza mengi kuhusu wakala wa vipimo. Ukiachana tu na sekta ya madini, lakini pia wakifika kwenye banda letu wataona namna gani tunahakiki mita za maji, namna gani tunahakiki mita za umeme, namna gani tunafanya uhakiki kwenye bidhaa zilizofungashwa. Tunapoongelea bidhaa iliyofungashwa, ina maana ni bidhaa ambayo imefungwa pasipo mnunuzi kuwepo mahala pale. Kwa hiyo ukifika hapa tutakupa elimu namna gani sisi tunakulinda kwenye bidhaa zilizofungashwa. Kadhalika tunaongelea mitungi ya gesi. Tuna mitungi ya gesi ambayo tuko nayo hapa, tutakuelewesha ni namna gani wakala wa vipimo tunakulinda kwenye uhakiki wa mitungi ya gesi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye banda letu. Tunasema zingatia matumizi sahihi ya vipimo ili kukuza uchumi. Karibuni.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax, kisha pay attention.
Attention.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort Zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.